Lakini katika sharia mirath ni qawaidun fiqhiyatun hisabiyya yu'rafu biha nasibu kulli wahidin min alwaratha fi tarika. Mirathi ni kanuni fiqhiyya, ni kanuni za kisharia, hisabia, na zinahusiana na hisabu. Ni sharia ambayo ndani yake nisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Baada ya kushuka aya hii, yule bwana nduguye Saad akaziwiwa, akaambiwa hiyo mali hufai kutumia chochote, iwache mpaka maamuzi yaje. Kipindi hicho kaifia ya tawzi'i al-irthi au qismati tarka ilikuwa haijaja mpaka ilipokuja aya kuanzia ya 11, ya 12, ya 13 Suratun Nisa. Kauli yake Mwenyezi Mungu, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini ila akhiri ma yakulu maulana. Baada ya muongozo kuja, Mtume alimwita yule bwana akamwambia, nenda kampe mke wa Saadi thumunu, 1/8 ya mali yake. Mali ya marehemu Saadi igawe mafungu manane, fungu moja linaitwa thumni, yani 1/8, umpe mke. Halafu hawa mabinti wawili wape theluthi mbili, thuluthani. Mabinti wawili wapata thuluthani mimma taraka, na kilichobaki, kwa sababu wewe sio katika ahlul furudhi. Kwenye mirathi kuna watu wanaitwa ashabul furudh, na we bwana si katika hao, utachukua mali yote iliyobaki. Qur'ani mpaka hapa imetuthibitishia kama mirathi ni jambo la Kiislamu.